To other news now, four people are feared dead after a septic tank collapsed in Bamburi Mwisho area in Nyali, Mombasa County. The four were among a group of people watching a football match at a hall that was built above the septic tank that suddenly caved in. Rescue operations are ongoing as a multi-agency team comprising both national and county government works to determine the number of individuals still trapped. Residents have called on the Mombasa County government to conduct a crackdown, as this is not the first time such an incident has occurred in the area.
Walikuwa katika harakati ya kuangalia mpira, shimo likabomoka, wakaingia ndani. Mpaka sasa hawajapatikana. Kana shimo lilikuwa kwa chini kwa sababu ma TV yameingia na kuna tanki la maji na baraza zake, kila kitu limedudumia.
Ujenzi ama kitu ambacho mtu yote ambaye yajenga kitu chochote bila proper approval na ama document huwa ni jambo la kusikitisha sana. Naomba tu wananchi tuweze kucooperate pamoja, manake tukiangalia juzi Mwakirunge kule same case, ukiangalia juzi nyumba pale balaa, wallahi ni jambo la kusikitisha sana.
Hiyo pale ya video ya kuangalia mpira imejengwa juu ya septic tank. Kwa bahati mbaya hiyo septic tank ili cave in, ikabomoka, na inasemekana kati ya watu wawili tu watu wanne wako huko ndani. So kwa wakati huu tumeongea na the county disaster team ambaye mimi ni chairman pamoja na governor Abdul Samad. Tumeongea na yeye, tunapanga equipments ambaye zitakuja kuweza kuokoa hii watu, ndio tuweze kujua na hasa ni watu wangapi wako hapo ndani.